Sasa unatambulishwa uongozi wa Kikaro Sport Club na wengineo. Na uongozi wa Kikaro Sport Club haukuishia hapo, umeamua kutoa zawadi kwa wachezaji wao, na hapo zawadi zinaingia kwa ajili ya wachezaji wao. Hii ni Sifa 5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Mtaula Food Point ni mpishi wa kijiji.
Kikaro Sport Club, tunajivunia ardhi bora, wakulima na wafugaji, uwekezaji, uongozi bora. Kwa Kikaro
Basi studio, naomba niletee warembo makwini beauty wa Kikaro FC. Walete na zawadi zao pambe kabisa, kwa heshima tuheshimishe ndani ya ukumbi.
Shawalamsa. Kikaro Sport Club, tunajivunia ardhi bora, wakulima na wafugaji, uwekezaji, uongozi bora. Kwa Kikaro Sport Club, Etobora unaomwaga maji, kwa kivutio vyanzo vya asili, utawala bora wa serikali. Kikaro Soccer Club da dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu. Kikaro Soccer Club da dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu. Sisi ndo Kikaro, oh, sisi ni Kikaro 4. Kikaro Soccer Club da dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu. Sisi ndo Kikaro, oh, sisi ni Kikaro 4. Kikaro Soccer Club da dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu.
Hey.
Kikaro Sport Club, Etobora unaomwaga maji, kwa kivutio vyanzo vya asili, utawala bora wa serikali.
Ha? Asante, asante. Unajua sifa ya wasemaji bwana, ani kabla hujamuita kashapanga neno la kuongea. Kwani unataka kusema nini?
Bwana, yani
Ah, basi utasema kwa sababu mic ni yako, utasema, maana hata salamu hujasalimia. Karibu tutambulishie benchi la ufundi na kamati nzima ili watu watambue, mgeni rasmi atambue, ili itifaki izingatiwe. Kazi kwako, karibu.
asante ndugu MC. Kwanza kabla ya awali ya yote, kwanza napenda kwanza nitoe shukrani za dhati kwa meneja wa Wame Resort kwa heshima yake ambayo tumempelekea barua tukamuomba, bwana tuna jambo letu, lakini akasema wadogo zangu haina shida, mimi nimepokea. Ingawaje Jumamosi ya leo kulikuwa kuna sherehe nyingi, waliomba ukumbi wa Wame, lakini kwa heshima yake sisi ameweza kutupokea. Tunampa sauti zote. Kikaro FC ambayo ni timu bora, itabaki kuwa bora na kuitangaza kata ya Miono na nje ya Miono pia. Utambulisho wageni waalikwa nadhani tayari itifaki imeshazingatiwa. Awali sasa inakuja mimi ni kutangaza kiti wa langu la ufundi Kikaro FC.
Tunajivunia ardhi bora, wakulima na wafugaji, uwekezaji, uongozi bora. Kwa Kikaro Sport
Jamani, mimi ndio mwenyekiti wa Kikaro FC. Napenda tu kujitambulisha hivyo. Niwakaribisha wageni waalikwa tu. Jina Jumanne Juma maarufu cha Upepo. Mkurugenzi wa Ndusa meno kwa maelezo.
Asante ndugu Kikaro FC, nimefurahi sana kwa kauli yako hiyo. Nadhani kidogo mpiga cha nyumbani kidogo Kiingereza cha Kizigua. Mimi nimeshakuelewa. Anayefuata sasa hivi ni katibu ambao
Unaomwaga maji, kwa kivutio vyanzo vya asili.
Asanteni sana kwa majina, naitwa Isa Asmani Masimba. Slogan Kikaro Sports Club, kombe kesho kutwa.
Bwana, huyu kweli katibu. Lakini bwana, sijui sifa haja kiasi gani. Mwingine na pale anayefuata hapa ni kaimu mwenyekiti.
Assalamu alaikum.
Kikaro,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu.
Nashukuru sana. Naitwa Big Mpopa, professional player Mjofu Gym.
Kikaro Soccer Club, dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu. Sisi ndo Kikaro,
Mwingine anayefuata hapa ni brother yangu yeye anamuita Rais wa Mang'ati aka Van Boy. Huyu ni mweka hazina wa timu.
Ni wetu, ni wetu. Sisi ndo Kikaro, oh, sisi ndi Kikaro Kikaro Soccer Club, dakika ni yetu, ushindi ni wetu,
Kwa jina anaitwa Idi Papa almaarufu Rais wa Mang'ati.
Mang'ati pia na rais. Bwana, hii nchi kwa nchi ya sana. Yaani ukiondoa Masamia pia kuna rais wa Mang'ati pia. Alafu baada ya hapo tena wanafuata ni wajumbe ambao wa timu ya Kikaro FC. Napenda
Assalamu alaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ramadhani Haji Mtero. Kama alivyotambulisha msemaji, mimi ni mjumbe wa kawaida tu kwenye timu hii. Tunaungana pamoja na wageni waalikwa wote katika sherehe hii. Karibuni jamani. Kikalo,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
Kikalo,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
hata kesho.
Tunautu.
Asante sana.
Kikaro FC sisi ndio kwanza timu inaanza, lakini ilikuwa itafika mbele kwa sababu tukasema haiwezekani. Sisi bado vijana, lakini pia kuna wazee na walezi wa timu. Maarufu mzee wangu huyu ataongea mwenyewe kidogo.
Bana, mimi naitwa Kambule Juma Sitwa, jina la utani Mzee Bamba.
Huyu ndio mlezi wa timu. Mlezi wa timu. Mahali popote tulipo naye mzee Bamba yupo nyuma yetu. Mwingine hapa anayekwenda kumtambulisha hapa ni ngoja ni
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Rashidi Hamisi Nyumbu, ni mjumbe wa Kikaro FC na ni mlezi wa timu zote mbili, akademi na timu kubwa. Kwa hiyo wageni waalikwa, karibuni sana. Sio na wasiwasi, kama kuna tatizo la vinywaji semeni tu, mimi nitamwambia mweka.
Samuel anakwenda kumtambulisha ni mwalimu, kwa sababu Kikaro FC pia ina academy ya watoto ambaye. Kwa hiyo kuna mwalimu ambaye wa academy hapa. Karibu sana kaka.
Mchezo juu. Kwa majina naitwa Dominic Mwandenga. Mimi ni mwalimu wa watoto wa chini ya miaka 20, wachezaji wa mpira wa miguu. Asanteni.
Kwenda kuchukua nafasi hii tena kumtambulisha hii Kikaro FC na mabigi wawili. Huyu anakuja tena bigi mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam. Kwa jina naitwa Makiwa Rajab Juma aka Chamwile Misupu. Mimi ni mwana nidhamu, itifaki imezingatiwa katika timu under 20 na hawa wenye ndevu. Mimi ndio mwenye itifaki yote. Kama kuna jambo lolote litakalotokea la nidhamu nitawajibika. Karibuni sana wageni waalikwa, mheshimiwa. Hii ni Kikaro FC michezo. Asanteni sana.
Nidhamu wale wote. Anakwenda kumtambulisha nafasi hii tena kaka yangu hapa. Karibu sana kaka. Mdau ambaye mpenda michezo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Naitwa Mwalimu James Robert Kabumba. Ni mdau wa Kikaro FC. Asante sana.
Hii tumtambulisha kaka yangu ambaye huyu ndo, yani huyu ndo aliandaa wazee wa vimbunga wale. Yaani kuna siku mechi Kikaro FC pale, kaka kale katoka jua kale, baadaye kuta yani mvua ilipotokea hujui kamati ya ufundi.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu.
Ukiona kwamba kuna mvua ili ikate. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Mwenyekiti wangu karibuni sana. Na pia mimi ni kocha makipa. Sawa, karibuni sana.
Jina bado hajakujua jina lako.
Sabani bwana, naitwa Kipigo maarufu Ramadhani Mwamini.
Kakangu huyu hapa naye kabisa.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hussein Sambo. Mimi kwenye kamati ya mechi au ya timu nasimamia sana kwenye masuala ya mapambo, kama utakuwa na shughuli ambazo zinahusika na mapambo ya kwa ajili ya timu, sisi ndio tunahusika.
Pia ndugu walikwa, kwa sababu sisi leo ni si, lakini pia kikao ndani ya kikao hii pia kikao kuna vipaji vingi, na hatimaye hapa mlishaye kuona hapa naye kaangu hapa Sakadudu wazee wa masumbwi.
Asalamu alaikum.
Wa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sakadudu. Kwa jina naitwa Msami, jina maarufu Sakadudu. Mimi ni kocha wa ngumi Tanzania za kulipwa hapa Kikalo. Kikalo.
Ni wetu.
Kikalo.
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
Asanteni sana.
Habari yote tena napenda kuchukua nafasi hii nimtambulishe kocha wangu ambaye ukiona matunda yote ya Kikalo FC hapa, meza kuu imekaa imependeza na jambo letu hili limefana kwa ajili ya kocha wetu mkuu.
Habari za jioni. Awali ya yote nashukuru wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kufika katika jambo letu hili la uzinduzi wa jezi zetu. Tunashukuru kwa kufika kwenu. Pia mimi si chochote, ila kulingana na wenzangu ndio tumefanikisha jambo hili lote. Kwa majina naitwa Kingo Mgaya Kingo. Asanteni sana.
Pia na yaani vijana wenzangu navyoona, yaani ndio mafanikio na matunda haya. Najua wazee kwa kipindi pia watu wa vijana mtuamini kama tunaweza. Yaani tukikosea nasema wewe njoo hapa kaa chini, hapo wewe uende hivi, tunarekebisha. Watu timu yetu KFC tuna mzee wetu Bamba pale. Yaani ukiwe lakini maana wa kocha wangu yani kidogo kabisa, yani chali kabisa, lakini ndio imefana mafanikio yote mnapoyaona hapa. Na
Salamu alaikum. Kalo oye. Kwa jina naitwa Juma Abdalla Ali Sefu Kalo. Tunaomba tuendelee na ushindi wetu na kujiunga wote kwa pamoja.
kakaangu naona hapa si ameenda wapi, dakika moja kwa yupo hapa mdau mwenzangu hapa nimtambulishe, lakini naona pia
Salamu alaikum. Tuongea mengi na msemaji wangu. Mimi
Bwana asifiwe sana.
Asalamu alaikum. Hali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Yote kwa yote tunashukuru, tunasema asante sana.
Wale ambao wengine wazao masumbwi walikuwa kidogo, walikuwa njiani kwa ajili ya usafiri, lakini na amani tayari wameshafika. Naomba ndugu Sakadudu uniletee timu yako ile ya masumbwi.
Ni wetu. Kikaro Soccer Club, dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu. Uyawasi wakuru kwa watoto na makabila yose. Chawalamsa Kikaro Sport Club, tunajivunia bora wakulima na wafugaji, uwekezaji, uongozi bora
Kikalo FC bwana ni hatari sana. Tunataka Kikalo leo iwe mfano na Miono iwe mfano. Tuitangaze Miono nje na ndani ya Miono. Hao ni watu wa masumbwi. Nadhani wenyewe tu mnaona hata tu kwa muonekano. Unajua hawa kweli watu wa Mandonga hawa mtu kazi. Kwani mpe mic kidogo aongee kidogo.
Wakubwa, asalamu alaikum. Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu.
Nashukuru kupewa fursa hii. Nafikiri sio mara ya kwanza kufika hapa, lakini kwa niaba ya waheshimiwa mliokuwepo hapa, mimi kwa jina naitwa Babu Ali, kwa jina jingine naitwa Mwinyi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukanyaga tena uwanja huu ama ukumbi huu, kwa sababu kidogo kiafya siko sawa, kwa sababu naumwa toka nilipomaliza mechi ya hapa tarehe 7 mwezi wa 12, ilipofika tarehe 10 ndo nikawa kidogo na matatizo na bado naumwa na siko sawa. Hiyo niwashukuru wote mliokuwepo hapa na niwashukuru viongozi wote na walioandaa tamasha hili. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kutakia maisha mema na ushikamano. Nimpe.
Kikalo,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
Kikalo,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
huyo ndiye bondia Babu Ali kilo 95, akifuatiwa na bondia mwingine kwa jina maarufu Lau au Paje. Alinipigia mtu hapa na mwingine bwana ile. Nawaambia siku zote, kila jema lina maumivu. Ujulikane bondia, usiogope kupasuka. Asanteni sana.
Bwana, asante kocha, lakini mimi kama nikiwa MC kidogo na hapa msemaji, ningependa kidogo nisikize Mwenyezi Mungu akujalie, tunakuombea afya njema. Kuugua ni maradhi na sisi pia Uislamu tunasema pia ni farasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakujalia utakaa sawa. Na kidogo nimpe maiki naye ndugu yangu Lau aka bajeti. Aongee neno kidogo.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema asanteni sana.
Ila kikubwa nachokusii, mimi kama nilikuwa kaka yako, kaza.
Jali.
Kocha wako amesema hapa, kila mafanikio yote yana maumivu. Yaani usiogope ngumi. Mwenyewe ngumi nimecheza. Mwalimu wangu Sakarudu anajua mwenyewe. Kitambo hicho yani. Lakini bado sijazeeka, dambu dambu upo hapo. Don't measure fighting by using test. Yaani usijaribu ngumi hapo ipo. Napenda nimpe maiki naye kidogo aongee neno ndugu yangu Marogo.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wadogo habari ya saizi. Ndio mimi wananiita Marogo. Nipende kuwashukuru viongozi kwa tujali, wametujali vizuri na wanatusapoti. Tunaomba endelee kutusapoti katika mchezo wetu wa masumbwi. Hakika tunaweza.
Mimi pia nawashukuru wazaa Masumbwi, tuwatakie mafanikio popote ulipo. Bodi itembee na kuicha hapa.
Kikaro Sport Club, tunajivunia bora wakulima na wafugaji, uwekezaji, uongozi bora bora wa Kikaro Sport Club, mto bora unaomwaga maji kwa kivutio vyanzo vya asili, utawala bora wa serikali. Kikaro Soccer Club, dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu. Kikaro Soccer Club, dakika ni yetu, ushindi ni wetu, ni wetu, ni wetu, ni wetu.
Unajua mchezo wa mpira sio wadui. Ndio maana mpira ukaitwa fair play. Kwenye fainali yetu tutakutana na timu yake Shabalala Miono, sisi tukawa Kikalo. Ila kuna neno ambao wanaongea wanasema pashe ilikuwa Mkwajuni eh? Watu wa Miono wakasema hivi, pasheni imeandikwa Mbezi Miono, hakuna Mbezi Kikalo. Nikamwambia hapana. Ili ujue Kikalo mjini, mwambie Gumbo aje afu gari ageuze kwa mkopi kama itajia abiria. Kuja Kikalo. Huku ndio Kikalo. Wewe ndugu Shabalala na ukaribisha kwenye timu ya Kikalo FC. Kwanza nimefurahi sana. Wameniambia bwana anasemaje? Kuna mtu wa Shabalala anataka usajili. Nikamwambia kikubwa nidhamu kwenye timu ya Kikalo FC. Kama uko una nidhamu, hata mpira unaojua hutaweza kusainiwa. Kwa hiyo Shabalala karibu kidogo, naye utoe neno kidogo. Sijajua sasa Shabalala anataka kuongea, sijui ni faraja, sijui ni nini yani mpaka unakushika kule. Lakini imani hii ni faraja. Baada ya kuvaa tu uzo Kikalo FC, kaona umeshamfiti sana. Ongea sana Shabalala, karibu Kikalo FC. Kocha yako ni Kingo, kocha bora kijana kabisa.